Miaka 10 sasa Tanzania inaingia tena katika zoezi la kuhesabu watu na makazi, zoezi la sensa, zoezi ambalo litahusisha Tanzania bara na upande wa Zanzibar. Lakini je, wangapi wanaufahamu kuhusu zoezi la sensa? Katika pitapita yangu katikati ya jiji la Dar es Salaam, nakutana na baadhi ya wakazi wa jiji hili ambao wengi wanadai wanaufahamu kiduchu kuhusu zoezi la sensa.
Sensa ni ya kuhesabu watu na shughuli wanazofanya za kiuchumi, kisiasa na kijamii.
Kujua idadi ya wananchi ili kupata misaada mbalimbali katika jamii.
Je, wamejiandaa vipi kushiriki zoezi la sensa?
Nimejiandaa mimi na familia yangu na jirani zangu na ndugu zangu.
Nimejiandaa kuhesabiwa.
Nimejiandaa na sensa, ingawaje mimi ni mfanyabiashara, naweza nikawa leo niko hapa Dar es Salaam, kesho nikawa niko Morogoro. Basi mahali sensa itanikuta ni hapo hapo nitakapohesabiwa mimi, kwa sababu najua serikali imejipanga vizuri kuhusu swala la sensa.
Mimi nimejiandaa vizuri na nimejiandaa kumuunga mkono rais kama alivyosema, tujitokeze vijana wengi kujitokeza kwenye sensa. Mimi nimejiandaa vizuri, namshukuru Mungu.
Kwa upande wangu mimi sensa ni jambo zuri sana, especially kwa sisi raia wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla. Lazima tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunajitoa kwenda kuhesabiwa.
Mwaka 2012 serikali ilifanya sensa ya watu na makazi. Ni takriban miaka 10 mpaka sasa. Lakini katika kipindi hiko idadi ya watu iliweza kupatikana zaidi ya milioni 44, ambapo hapa tu Tanzania bara ni zaidi ya milioni 43, huko Zanzibar zaidi ya milioni 1.
Ushauri wangu, serikali itoe elimu kama inavyotoa elimu ya barabarani, itoe elimu kwa wananchi mara kwa mara ili watu wajue kwamba tunapokuwa tumehesabiwa bajeti inaweza ikapangwa kulingana na, kwa sababu sensa inahesabiwa kuanzia mtu mwenye mwaka 0 mpaka miaka alionayo. Kwa hiyo itoe bajeti kulingana na wale watu, unaona, na watu wakipata kuelewa kwamba umuhimu wa sensa ni nini. Maana sensa inatumika hata kugawa mikoa, kugawa wilaya, kugawa kata, kugawa vijiji, inatumika kwenye sehemu nyingi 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 nyingi, lakini watu hawajui. They care, don't care, watu hawahesabiwi, wanaamka asubuhi wanaendelea na mishe zao.
Kampeni nyingi za kuhamasisha sensa zinafanyika wakati sensa ikiwa inakaribia kabisa. Basi wangeongeza muda walau kidogo, wapate nafasi ya watu wengine wengi kutoa maoni na mtazamo wao kuhusiana na swala la sensa. Maswali ambayo yanawia magumu watu yajibiwe kipindi kikiwa muda ukiwa bado upo kabla ya kuielekea sensa, ili basi kila mtu awe na utambuzi na awe aware na kile kinachoenda kufanyika katika sensa.
Matarajio ya serikali katika sensa ya mwaka huu ni kufikia watu wasiopungua milioni 60 ili kuhakikisha mipango ya maendeleo inapangwa vyema kwa wananchi. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.